Hello Kenyans, is me Lang'ata One. I want first to wish you happy Jamhuri Day. And in this Jamhuri Day, we as Kenyans tulikuwa tumeexpect more na tulikuwa tumeexpect rais aweze kutuonyesha, aweze kutuambia maneno ambayo yangetutuliza moyo. The first message ambayo rais aliweza kutuambia, ambayo I think hiyo ni tu lugha ya kuweza kuvuta nayo kura ya Wajaluo, ni mambo ya kurename Atalanta Stadium, kutolewa from Atalanta Stadium to Raila Amolo Odinga International Stadium. I think, His Excellency, what you must know, Luos are not fools. Luos were born wise, and Luos, you cannot challenge them with a petty thing. We know that Baba was a patriot, and that one was a must and was a compulsory. Whether ungekuwa ama ungekuwa, whether Rigathi angekuwa ama angekuwa, whether mtu yote angekuwa ama angekuwa, still hiyo stadium tunge change jina ya Baba. So hiyo I think rais, kama hiyo ndio unataka kutumia katika kampeni yako, then ni ole wako. And then the second thing ambayo nilisikia rais aliweza kuzungumzia ni kutoa expressway from Thika to Upper Museum. And for me, maoni yangu as incoming member of parliament and also the Mbuvi Sonko, who is my party leader, I think Rais William Samoei Ruto, kama hizo zingine haukuweza kutimiza, kwanza ile barabara ya Isiolo imeisha. Kwanza zile barabara ambazo ulitenga zimeisha. Huwezi kuwa unatenga mabarabara lakini hazitengenezwi. Huwezi kuwa unatoa maoni ya mabarabara lakini hazitengenezwi. What we want as Kenya is that you say something and you deliver. Si mambo tu ya propaganda ili uweze kupigiwa makofi. The third thing ambayo nilisikia rais aliweza kusifu ni mambo ya Hustler, mambo ya Hustler Fund na Nyota. And His Excellency, the digit ambazo ulipeana pale leo hii pale Nyayo, I think you are lying to the young generation and you are lying to the people in a daytime, in a bright sunny day. Mr. President, ulikuwa unasema that umepunguza mambo ya employment. Let's not lie to ourselves. His Excellency, mambo ya the rate of unemployment in this nation is still high. And I think the program of Nyota is not the right program. Let's come out and give these young youths the environment. Huwezi kuwa unasema umenipatia loan pesa pale kwa Nyota, lakini environment of business hujanipatia. Umenipatia hiyo pesa lakini kanjo wananihangaisha Nairobi. I think that one you are lying for us. The first thing, toa hizo taxes mingi. Hizo taxes zenye ukienda kuchukua till unaitishwa ma taxes mingi. Remove those taxes first and then give us the grants. Pay for us the environment ya kuchapa biashara. So for me, Mr. President, I'm disagreeing with hiyo mambo ya kureduce mambo ya employment. The fourth thing ambayo Rais William Samoei Ruto aliweza kuzungumzia ni vile SGR itaweza kutoka Naivasha to Kisumu. For me, I agree with that because in every people deserve to get development. But what I want to urge you, His Excellency, as that SGR itakuwa inafika kule Nyanza region, also watu wetu wa Kamba pia they have a very bigger problem of water. I think you should bring the solution. I think water is the main solution ambayo ungeweza kuwork nayo kwanza before kuje kwa hiyo SGR. Jaribu patie Wakamba, suluhisha hiyo issue ya maji ambayo imeshakuwa ikiwasumbua. Ndio hili jua thing five, His Excellency, kuna jambo ambalo uliweza kuliongelea pale, na jambo hiyo ni jambo ya tourism.
His Excellency, the tourism is also a very good part, but in some areas, kuna zile ma parks ambazo hazijaweza kukuzwa mzuri. Mahali resources ziliwekwa mingi ni huko sasa Mount Kenya, ndo kuna parks mingi, ndo mahali mume mambo tukiongelea tourism, mumechukua mambo ya tourism ikaenda Mount Kenya sana. Tunataka at least nione sungura ya Ukambani inakaaje. Najua sungura ya Ujaluoni ni sungura ndogo na ni mjanja. Nataka kuona sungura ya watu wa Mombasa inakaaje. So His Excellency, what we are praying for you, the way you are a gospel man, Bwana sema ukweli. Ukisema utende, usikuwa unasema tu ya kufurahisha stadium, usikuwe tu ya kusema ufurahishe watu wa Uganda. Na rais, nikimalizia, kuna muktaba mimi nashuku, and fellow Kenyans, please munisaidie kufanya this investigation. Niliona pale mgeni kutoka Burundi, niliona pale mgeni kutoka Uganda. Isikue hiyo ndio itakuwa njia munaweka muktaba ya quotation ya vile mtaweza kudeport watu to Kenya. Allow the election of Kenya to be and free and fair. Ukipiga hao watu dasta, wapige na haki na ukweli, wapige na haki ya wa Kenya. We know huenda hiyo ndio mambo ambayo mlikuwa mnajaribu kutengeneza mambo katikati ya wao wageni ambao walitoka Uganda na wale wageni ambao walitoka Burundi. Maybe hiyo ndio quotation ambayo inapigwa. Please Rais, allow the democracy of this nation to work. Namaliza nikisema hivi, officially mimi ni kijana ya Mike Mbuvi Sonko na nitasimama na party ya NEDP, National Economic Development Party, the party that understand the ideological of all youths, all the things ambazo Gen Z walikuwa wanapigania ilikuwa mambo ya economy, mambo ya development na mambo ya accountability, na Mike Mbuvi Sonko ameileta. So all youths, ukitaka kusimama Roysambu, ukitaka kusimama wapi, ni kama mimi pia naenda kusimama Lang'ata. Ni my official party ambayo nasimama nayo Lang'ata ni National Economic Development Party ambayo ni our party leader is Mike Mbuvi Sonko. Please all Kenyans, let's support this party, let's work together with this party so that we can change this nation, we can bring the Kenya we want. Asanteni na Mungu awabariki.